Wimbo ambao Harmonize aliuimba maalum kabisa kwa ajili ya kumuaga mzee wetu Benjamin William Mkapa, unafahamu kwamba uliondolewa kwenye chaneli yake masaa kadhaa tu baada ya kuwa umepandishwa ama uploaded. Wimbo ulikuwa unaitwa Amen, na sababu kubwa ambayo ilifanya wimbo huu uondolewe ni kwamba Harmonize alitumia biti ya RosaRee kutoka kwenye wimbo wake ambao unaitwa Kanyori Aleng. Na kwa kile kinachoonekana ni kwamba Harmonize alifanya hivi bila makubaliano ya mmiliki mwenyewe ambaye ndio RosaRee. So Rosa pamoja na timu yake wakaamua kuclaim wimbo huu na ukashushwa ama kufutwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Sasa Jumanne hii RosaRee amefanya mahojiano na kituo cha Clouds kupitia kipindi cha XXL, na kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuzungumzia swala hili. Unafahamu tangu mambo haya yametokea, sio Harmonize wala yeye mwenyewe RosaRee ambaye alipata nafasi ya kueleza ama kusema chochote kile. Msikilize hapa Rosa akiwa anafafanua kile ambacho kilitokea.
But then nitawapa background.
Oh yes, oh yeah.
Huo wimbo nilikuwa nimeurecord a long time ago, many months ago. Nimerecord na Jaco ambaye yuko hapa na tulikuwa na feeling fulani, tulirecord from scratch. Yani alianza kupiga kinanda from scratch, like namwambia nataka kitu kiko hivi nini. Basi there's a time we were chilling with Harmonize na my team and stuff, as artists. Akasikia ule wimbo, because sometimes as artists mnakuwa mnasikilizishana, like, this is my track, nini na nini.
Yes.
So akasikia ule wimbo akaniambia, "Yo, bonge moja ya track." I was like, "Yeah, you like it?" "Hey, I love it. Inabidi tufanye kitu." So I was like, okay, maybe anaweza akakaa humo tukafanya something that is big. But then when we were supposed to record, yani tulikuwa tunatakiwa to record our song, akaomba beat so he can vibe to it, and then he did his thing. Lakini the minute niligundua hicho kitu, I told him kwamba you can't do this because ABC, siwezi nikazungumzia so much. But then he did not listen. So in the next hour nikaikuta iko YouTube.
Oh, so it means ilikuwa ishafanyika.
Na niliambiwa na Jaco actually. So yeah, so basically it's not acceptable.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo huo wimbo wewe uliusikia, uliuona mami
Adam, wimbo umetoa wa nani, wa Rosa ama wa Harmonize?
wa Hamo kupitia beat ya.
Yes, ulitoka. Unaitwa Amen. Unaitwa Amen.
Kwa hiyo hamna maelewano mazuri wewe na Harmonize sasa hivi because of the song, mmenuniana because of that.
I don't know, Mr. Januna. I am not pissed.
Lakini you're not happy because
I am not happy, but I'm not mad at him eti kiasi kwamba we cannot talk. I approached him and I was like, "Bro, let's discuss this, because it's business." I am pissed at the fact that ameenda amechezea where my money is.
What did he say?
Yeah.
Yeah.
Do not play
Don't cross the line.
with someone's ugali, you know?
Oh yes.
Don't do that. It's not okay.
Maji ya kunywa wewe unaoshea gari, si unajua?
Yeah, ni vitu ambavyo vinaweza vikazungumziwa kwa sababu ni nguvu ya watu wengi ambayo imewekwa mule.
Yeah.
So you cannot just, huwezi ukawakosea watu heshima. It doesn't matter who you are.
Aya, don't go far, don't go far.
So basically, no,
Don't.
Adam.
you asked.
Yes.
Yeah?
Wache Rosa.
Yeah, so basically it's something ambayo pia tuna makampuni ambayo yanasimamia mambo ya copyrights.
Ndio. Yeah.
So most people waliona vile just because wanaona maybe my name or RosaRee, they're like, "Ah, it's you," wanakuja kwenye comments, lakini kuna companies ambazo zinasimamia copyright.
Oh yeah.
So when they hear kitu kama kile kimetokea, definitely that has to happen.
Sure.
You know? Definitely, hiyo ni protocol. So it's not, it's me, the name, but then, yeah.
It's a company. Nice one. It's a business. You know what I'm saying?
Haina noma, haina noma. So far kwa sababu ishafika kwenye.
So umemsikia RosaRee hapo akieleza kwamba huu ni wimbo wa kwake ambao aliutengeneza yeye na producer wake kwa maana ya beat hiyo, na anasema walikuwa na vibe siku moja studio, ikatokea Harmonize amekuja pale, Rosa akawa anamwambia kwamba huu ni wimbo wangu na nini, Harmonize akawa ameupenda, sio?
Baada ya kuupenda wakakubaliana kwamba waufanye kwa pamoja. Of course Rosa naye kama ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri, sio? Hakuona kama ni tabu kama wataweza kushirikiana, aliamini kwamba wakijoin wanaweza kufanya kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi. So kama umemsikiliza vizuri, anasema kwamba Harmonize baada ya kuwa ameutamani ama ametamani kufanya kazi na Rosa kupitia project hii ama wimbo huu, aliomba biti aende nayo kwa ajili ya kuipatia ma vibe na nini, ajue anaandikaje na vitu vingine. So mwisho wa siku naona akanogewa, akataka kuifanya kivyake vyake, na anasema Rosa alishtukia hiyo issue akamkataza kabisa ama kumwambia bwana don't do that, usifanye hivyo na nini, au sio? Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Harmonize akaja kutumia mdundo ama biti ya Kanyori Alain kwenye wimbo wake ambao unaitwa Amen. So Rosa akaona kama ni dharau ama disrespect fulani hivi. So yeye pamoja na timu yake wakaamua kushusha wimbo huu kutoka kwenye account ama YouTube channel ya Harmonize.
Okay, mimi nafikiri kuna haja ya Harmonize pia kulizungumza hili, tusikie kwa upande wake anazungumziaje, kwa sababu tunasikia Rosa hapa maelezo yake, na alimkabidhi beat lakini alimuonya kwamba usifanyie chochote kile, umeona. Kwa hiyo nahisi Harmonize yeye pia atakuwa na sababu ya kulizungumza hili, ili tuweze kujua pande zote mbili. Pengine labda alimpigia simu akamruhusu fanyia ngoma, baadaye akaja akamgeuka, umeona. Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia kumsikiza Harmonize kwa upande wake, haya ambayo yanazungumzwa na Rosa anayazungumziaje na kwa nini pengine aliamua kufanya hivyo na mwenzake alishamkataza kwamba bwana nakuachia beat lakini usifanyie chochote kile. So kuna haja ya Harmonize yeye kutoa maelezo katika hili.
Mimi nadhani kwamba sidhani kama Rosa anaweza kucheza michezo ya kitoto hivyo kwamba eti amgeuke sio na nini, kwa sababu ukiangalia Kanyori Aleng audio ilianza kutoka kabla, na baada ya muda Harmonize akaja kutoa Amen akitumia beat ile ile ya Kanyori, sio? Sasa kwa Rosa alichokiongea, of course huwezi kaenda kudanganya kwenye media na nini wakati unajua unachokiongea sio kweli. Sidhani kama anaweza kufanya vitu kama hivyo. So issue kubwa hapa ni kwamba Harmonize alichokifanya ni kwenda kinyume na makubaliano. Alichukulia poa hivi kama Rosa pengine atamkaushia ama ata mind na nini, na ndio maana akaamua kwenda kujichukulia mambo yake mkononi kwa mujibu alichokiongea RosaRee, sio? So hata Harmonize naye kama unavyosema inatakiwa asikie kwa upande wake, lakini mwisho wa siku hapa nani anakuwa favored ama nani ambaye anasikilizwa zaidi? Mwenye mali mwenyewe ambaye ndiye RosaRee. Kwa nini tunasema mwenye mali? Tumeona yeye ndo wa kwanza kutoa huu wimbo ambao unaitwa Kanyori kwa kutumia biti hiyo hiyo ambayo Harmonize akaja kuitumia kwenye wimbo wake ambao ameuita Amen. So end of the day ni kwamba sometimes unajua Harmonize hizi kesi amekuwa anakutana nazo sana. Kwa hiyo nafikiri inakuwa kama inamharibia kwa namna moja ama nyingine tena. Kwa ukubwa wake, ana maproducer wengi wamemzunguka, yeye mwenyewe ni mbunifu mzuri sana. So mambo kama haya nadhani kuna muda aache kuchukulia poa poa, kwa sababu inawezekana vitu hivi vidogo vikawa vinamharibia na kuonekana kwamba hizi kesi zinamwandama kila siku, kwa sababu unafahamu pia ashakutana na hizo tena before. Zilianzia kwenye Uno, yule jamaa wa Kenya yule akaja kufanya mambo yake. Of course unamfahamu yule jamaa producer Magix Enga, mambo yake naye muda mwingine yanakuwa hayaeleweki, lakini angalia sasa mfululizo hata kwenye albamu yake Afro East ilikuja kupata shida vile vile. So nadhani kwamba masuala ya maelewano ni mazuri sana, na Rosa kama ulivyomsikia anasema yeye hana tatizo kama Harmonize watakubaliana wazungumze, basi wanaweza kumaliza na maisha yakaendelea. Lakini naona Rosa hapo mwishoni anakazia akisema kwamba hawezi kukubali mtu achezee ugali wake, kwa sababu hii ni biashara na yeye anafanya biashara. So sidhani kama ni sawa kwa yeye kufanyiwa hivyo ambavyo amefanyiwa, kwa maana kwamba mtu atumie kitu chake bila ridhaa ama makubaliano mazuri ya kibiashara. Anyway, uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.